NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga ametoa wito kwa washiriki wa Miss Tanzanite mwaka 2023 kuwa mabalozi wazuri pamoja na kuelewa fursa za uwekezaji zinazopatikana mkoani Manyara, huku akiwataka warembo hao kutangaza madini ya TANZANITE ambayo hayapatikani kwingineko popote duniani isipokuwa katika mkoa wa Manyara. Aidha, katika hatua nyingine, Mheshimiwa RC Queen amesema warembo hao iwapo watakuwa tayari kushirikiana na serikali katika kutangaza fursa za uwekezaji, serikali itawaunga mkono wa kila hatua. Pia ameahidi warembo hao kuwapeleka katika vivutio vya utalii vinavyopatikana mkoani Manyara, ikiwa ni pamoja na Ziwa Manyara pamoja na hifadhi ya taifa ya Tarangire. Kutoka hapa Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Lakini kipekee naomba niwashukuru sana kwa mwaliko wenu wa kunialika ili niweze kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Ninaogopa kusema sana, lakini mara nyingine nimekuwa nikiongea na katibu wangu, kwa vile ni mtu wangu ambaye tuko karibu sana, mara nyingi namwambia, na mimi wakati niko msichana nilikuwa mrembo, na mimi nilikuwa mrembo. Kwa hiyo mnaona napita pita hapa, na mimi nilifanya hizi, nilipita kwenye hizi runway. Kwa hiyo na mimi habari ya catwalk hizi nazijua vizuri sana. Hawakunialika, lakini mwakani Mungu akinipa baraka nikiwa hapa, kuna maeneo mawili matatu nimeona kama tukiyaboresha tutafanya vitamu zaidi. Kwa hiyo wakinialika mwakani mapema, wakati tunaanza, tutatembea pamoja. Niwapongeze sana warembo wote wote. Ninyi naomba niwaambie, swala tu la kusema kwamba nitakwenda kushiriki sio swala dogo. Kwa hiyo tuwapongeze sana wa mabinti, wamefanya kazi kubwa, wamefanya maamuzi magumu, lakini kwa kujiamini kwao peke yake, kwa kweli mimi roho yangu imefanya kwa nafasi yangu nikiwa kama mwanamke, tutatembea na hao mabinti, alimradi na wao wenyewe wakubali kutembea, kwa sababu unaweza ukataka kutembea nao, kumbe wenyewe tayari sasa hivi hapa kila mtu ana akili zake hapa. Mimi najua hizi habari zinavyokuwa. Waendelee kusimama kwenye mstari mmoja, kila mtu asimamie malengo yake aliyokuwa ametaka kuyafanya. Haijalishi amekuwa mtu wa kwanza, amekuwa mtu wa pili, amekuwa mtu wa tatu. Kila mmoja kati ya hao mabinti 10 hapa wana malengo yao na ndoto zao. Wasimame hapo bila kusogea wala kuyumba. Kwa hiyo karatasi ambayo tumesoma kwa muda sio mrefu kutokea sasa hivi isikufanye urudi nyuma kwenye kile ambacho ulikuwa umetamani kukifanya. Bado una muda wa kuweza kufanya na kufikia kile ambacho ulikitamani. Lakini kingine cha pili, kwa kuwa tumekaa kwenye kambi muda mrefu, tumepambana muda mrefu, mafuvu yamepata moto. Natamani sana Aminata na hawa mabinti, mtakapokuwa mko tayari niambie tu kama mko tayari. Nataka niwapeleke mbugani kule Tarangire, mwende mkapoze mafuvu. Kwa hiyo mkiwa mko tayari tu niambieni, mnataka kwenda lini? Kesho, nataka kwenda kesho kutwa, nataka kwenda lini? Twendeni. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia basi zuri la kisasa mkoa wa Manyara kwa ajili ya kazi zetu mbili tatu. Bosi Ngwesha amesema lile basi watapanda wa mabinti. Kwa hiyo ni nyie tu, mkiwa tayari mniambie tunafanya safari tunakwenda. Lakini masuala kuhakikisha kwamba taasisi yako hii inakuwa na wasichana hao ambao wana ndoto mbalimbali za kwenda kwenye maisha yao. Nilikuwa naangalia ubunifu katika hali ya kawaida. Ukiangalia ubunifu huu utauchukulia poa sana, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu utagundua kwamba hawa mabinti waliofanya shughuli za ubunifu wana jambo fulani katika akili zao ambao linahitaji watu wataalamu wachache wenye moyo wa dhati wa ku-unlock kile ambacho hao wasichana wanakitafakari na wanachokifikiria. Kwa hiyo sisi ambao tuko humu ndani tuna nafasi ya kuwasaidia hao mabinti ili waweze kufikia pale ambapo wanataka. Lakini lingine la kwangu la mwisho ambalo ningependa ni waase watoto wangu wazuri, kwa sababu karibu wote nimewasikia hapa najitambulisha umri miaka 22, miaka 20, nyinyi wote ni watoto wangu kabisa wa kuzaa.
Nyinyi ni warembo, Mungu amewabariki, mmekuja duniani mkiwa warembo na wazuri, mnavutia, mnahamasisha. Naomba mkajitazame na kujichunga. Uzuri wenu na urembo wenu, hivi mnavyotembea sasa hivi mkifanya hivi, au bibi mnawaona huko hapo walikuwa wasichana kama nyinyi na walizeeka, na sasa hivi wamezeeka. Kwa hiyo mkishindwa kutumia urembo wenu vizuri na tabasamu zenu hizi ambazo mmetabasamu hapa leo vizuri, ndani ya muda mfupi hamtokuwa nyie tena na hamtohesabika tena kwenye uso wa dunia, weza kwa vizuri ama kwa vibaya. Lakini sitaki niseme vibaya sana, nilikuwa natamani kama pia kamera zingefungwa. Humu ndani kuna wakina kaka, hawa wasichana wana ndoto zao. Kwa hiyo mkae kwa kutulia kama moja. Tunawajuaga, waacheni hao watoto ili waweze kufikia kule ambako wanataka. Na kama kuna ambaye anataka kwenda basi aende kweli akiwa amekusudia. Sio tu mnaona wamepita hapa watoto wangu wazuri wazuri hivi, mimi roho inaniuma mje naangalia hao. Nitakuja kupambana na mtu hapa. Kwa hiyo tuwaombee mema hawa watoto, tuwaombee mema hawa mabinti zetu, tuwatakie kila la heri katika safari yao ambayo imeanza. Safari yao ni ndefu sana, tukiwasaidia hawa wote 10, yawezekana wakafanya vizuri kweli kweli. Na inawezekana hata namba moja, namba 9 akafanya vizuri kuliko aliyekuwa namba 2. Sisemi vibaya, lakini inategemea na malengo watakaotoka nayo hapo siku wa leo. Mimi naomba niwashukuru sana kwa nafasi hii adhimu, na baada ya kuzungumza haya mafupi na machache sana, sasa niko tayari kutangaza mshindi wetu wa siku ya leo.
Tupige makofi mengi kwa mheshimiwa mgeni rasmi kwa mara ya kwanza. Tunashusha pressure.
Pressure zimeshuka. Naomba nimtaje mshindi wa tatu. Na nianze chini nipande juu. Nimtaje mshindi wa tatu kulingana na kazi kubwa ambayo umefanya na majaji wetu. Majaji kufanya kazi ya kuchambua warembo sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kazi kubwa waliofanya. Mshiriki namba 7. Mshiriki namba 7 ndiye mshindi wetu wa tatu katika shindano hili kubwa na zuri kweli kweli. Mshiriki namba 8 ndiye mshindi wetu wa pili katika shindano hili. Na kwa heshima kubwa niliyopewa na waandaaji wa Miss Tanzanite Manyara, naomba nimtangaze kwenu mshiriki namba 5 kwamba ndiye Miss Tanzanite Manyara 2023.
Piga makofi mengi ya kutosha kwa mshindi namba 1. Say. Piga makofi, piga makofi. Say. Anatembea. We.
Mchakato huu mkubwa, wana wajibu mkubwa sana wa kufanya, wana kazi kubwa sana ya kufanya katika mkoa wetu. Mkoa wa Manyara bado unahitaji vijana wenye nguvu, lakini vijana wenye maarifa, vijana wenye ubunifu kama ambavyo nimeona hapa, wa kutangaza mkoa wetu, lakini kuonyesha dunia kwamba kuna mkoa wa Manyara na kuna vitu katika mkoa wetu wa Manyara. Mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ya kimkakati katika nchi yetu. Kwa moja ya kazi na wajibu wenu mkubwa ambao nitatamani muende kufanya na nione kwa kupitia kazi zenu, ubunifu wenu, lakini kupitia platform zenu mlizonazo, ni kutangaza mazuri ambayo yapo katika mkoa wetu wa Manyara, kusaidiana na wanawake pamoja na uongozi wa mkoa wa Manyara katika kuleta maendeleo ya mtoto wa kike katika mkoa wa Manyara, tukiamini kwamba mtoto wa kike anapopata maendeleo ama anapoelimika, jamii imeelimika. Lakini kingine kikubwa ambacho natamani muende nacho, tunafahamu kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana katika kutangaza nchi yetu kwenye sekta ya utalii. Mkoa wetu Mungu ametubariki, tumepata hifadhi kubwa mbili za kitaifa ambazo tunazo, Tarangire pamoja na Manyara National Park.
Mwende mkafanye kazi ya kutangaza, watu waweze kujua Manyara kuna nini. Lakini Manyara ni mkoa mkubwa kimkakati kwa kilimo. Sasa hivi vijana wameingia kwenye kilimo. Haijalishi urembo bila fedha ni sawasawa na debe tupu, kwa sababu tunajua kwamba wengi wenu nimeona hapa mko vyuo, mnatoka vyuoni, lakini tunahitaji tupate fedha baada ya hiki tunachokifanya. Kupita hapa peke yake na hizi mikanda mlizopata na maua peke yake hayawezi kuwafanya nyinyi muweze kupata fedha ya kuishi katika maisha ambayo mnatamani kuyaona, kwa sababu najua maisha ambayo vijana wanatamani kuyaona yanahitaji gharama, yana gharama, kwa hiyo yanahitaji fedha. Kwa hiyo hilo mwende mkalifanya. Lakini lingine, dunia nzima hakuna sehemu utakutana na madini ya Tanzanite, yako Tanzania peke yake. Na ukija Tanzania, katika mikoa yote iliyoko Tanzania utayakuta mkoa wa Manyara peke yake. Kumbe mkafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mnapokwenda kusema kwamba mimi ni Miss Tanzanite, muhakikishe kwamba mmeifahamu Tanzanite ni nini. Mimi pamoja na wenzangu wa mkoani tuko tayari kuwasaidia, kuwapitisha na kuwaelewesha mkoa unafanya nini, tuna vitu gani, tuna vipaumbele gani. Warembo wenye akili ndio warembo wanaokwenda zaidi mbele. Kwa hiyo mtakwenda mkiwa na urembo wenu, lakini mkiwa mnajua nini ambacho mmebeba mkononi kwenu. Mna jukumu zito, taifa linawategemea, mkoa tunawategemea. Mimi binafsi ninapokutana na wasichana kama hivi, moyo wangu unakuwa umeridhika kabisa, nikijua kwamba nina wenzangu ambao tunakwenda nao sambamba. Kwa hiyo Aminata, mtakapopata nafasi walete wasichana ofisini, tutawapitisha kwenye habari za mkoa, kwa sababu sasa hawa ni mabalozi wa mkoa bila kujali yupi namba moja, yupi namba mbili, wote ni mabalozi wa mkoa wa Manyara. Kwa lazima wajue mkoa una nini, umebeba nini, tuna ajenda zipi, tuna mikakati ipi.
Kwa majina naitwa Agape Anton, ni mshindi wa taji la Miss Tanzanite Manyara 2023 2024. Kwanza najisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwa muda mrefu na leo hatimaye ndoto yangu imetimia. Kwa hiyo nina furaha sana. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kujihusisha na masuala ya kijamii kwa sababu tunaona katika mkoa wetu wa Manyara unashika namba 2 kwa masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia unaongozwa kwa masuala ya ukeketaji. Hivyo nitashirikiana na jamii yangu kutoa elimu kwa watu wote ili waweze kuelewa madhara na athari za haya mambo ya ukatili wa kijinsia na ukeketaji. Lakini pia kuhamasisha vijana waweze kujishughulisha ili waweze kupata maendeleo mazuri. Pia kutangaza mkoa huu wa Manyara kwenye masuala ya kitalii kwa sababu tuna rasilimali nyingi ambazo zinaweza kuwavutia watalii wakaja kwenye mkoa wetu na wakafurahi na hivyo kuongeza pato la mkoa wetu.
Naitwa Minata Adolf Shamke, CEO Anatas Entertainment. Inaandaa mashindano ya warembo Manyara. Shindano letu la Miss Tanzanite Manyara kwa mwaka huu ni awamu ya pili. Ndio.
Jumla ya washiriki wangapi wameshiriki katika shindano hili?
Walishiriki washiriki 10.
Mshindi wa kwanza alipata kiasi gani?
Mshindi wa kwanza amepatiwa milioni 1, wa pili 700,000, wa tatu 300,000 na wengine wote wamepatiwa vifuta jasho.
Nini dhamira ya mashindano kama haya?
Kwanza ni kuibua vipaji vya watoto wa kike, lakini pia kutangaza mkoa wetu wa Manyara na madini yanayopatikana mkoa wa Manyara, madini ya Tanzanite. Wito ni waendelee kutushika mkono, waendelee kutusupport, wadau mbalimbali wajitokeze kudhamini mashindano haya. Hivyo basi, napenda pia kuwashukuru kwa wale waliojitolea na kutudhamini kwa shindano la mwaka huu na lile lililopita pia.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.